Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, ndivyo kikosi cha timu ya National Al Ahly kilivyowasili hii leo mapema kabisa majira ya saa 6 za mchana katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tayari kabisa katika mchezo wao wa siku ya Ijumaa majira ya saa 3 kamili za usiku kumenyana vilivyo na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukitazama hapo ni benchi la ufundi hilo, lakini huyo ni mmoja mchezaji machachari kabisa wa kikosi cha National Al Ahly. Lakini Karaba huyo sasa, waandishi wa habari wakimfuata kuzungumza naye, lakini Karaba amegoma kata kata kuweza kuzungumza na waandishi wa habari. Ni hakika ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu na wakusimua, na huyo anayemtazama hapo ni kocha wa kikosi cha timu ya National Al Ahly ambaye amepewa jukumu kubwa zaidi la kuifanya timu ya National Al Ahly kutinga katika hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, wakiwa wamevalia hapo suti zao, track suti hizo, lakini pia wakiwa na balozi wao hapa nchini Tanzania ambao anaiwakilisha nchi ya Misri, lakini pia ukitazama hapo huyo ni daktari wa timu ya National Al Ahly, lakini ni moja ya mchezaji balobalo huyo unayemtazama hapo na ambaye inasemekana atakuwa ni mchezaji ambao kwa nchi ya Misri wanamuona ambaye anaweza akawa na kiwango bora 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 sana, superb kabisa. Lakini hao ni baadhi sasa ya wachezaji, lakini mpaka hivi sasa bado wengi wanasubiri kumwona Percy Tau, mchezaji kutoka Afrika Kusini ambaye ana uwezo mkubwa zaidi wa mikimbio ya hatari kabisa. Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, hakika uwanja wa ndege umependeza wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na sasa hapo sasa baada ya kushuka wanaingia katika moja ya basi ambalo wanalitumia kuelekea katika hoteli. Hoteli gani? Wao ndio wanafahamu hoteli ambao wanakwenda kufikia. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hakika ni kikosi ambacho kinaonekana wanabashasha na furaha kuelekea katika mchezo wa siku ya Ijumaa. Nikukumbushe tu mchezo utapigwa majira ya saa 3 kamili za usiku katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo ambao Simba wanautaka kwelikweli, na viongozi mbalimbali wa Simba wakihamasishana kuelekea katika mchezo huo. Wachezaji wa Simba wanataka kutengeneza historia ya kuivusha timu ya Simba kutinga katika hatua ya nusu fainali, na hakika inawezekana. Wachezaji hao wakinyoa upara kabisa, huyo mmoja wa beki mashuhuri kabisa kikosi cha National Al Ahly wakiwa na tabasamu na furaha baada ya kuingia katika ardhi ya Tanzania. Ni aina gani ya mchezo ambao wanakwenda kucheza? Unaweza kusema ni mchezo wa jihadi kabisa, mchezo wa kufa na kupona, ama wekundu wa Msimbazi Simba ama National Al Ahly kutinga katika hatua ya nusu fainali. Lakini Watanzania wengi wanatamani kuiona Simba ikitinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa barani Afrika na kuhakikisha Tanzania inatolewa kimasomaso kwa kiasi kikubwa kabisa kabisa. Haya, kocha huyo naye pia wa viungo anapanda kwenye basi hilo ambalo wanalitumia ni basi la kampuni ya Shabibi. Waandishi wa habari wakiwa ni wengi kabisa, kila mmoja akitaka kupata taarifa katika kuelekea baada ya kufika timu hii ya National Al Ahly. Na nikwambie tu kitu kizuri ambacho ukifahamu mtazamaji wa Kalunduka Online TV, ni mchezo ambao viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia Wallace Karia wamezihamasisha sana vilabu vya Simba na Yanga kuweza kupata matokeo ili kutengeneza historia kubwa. Sasa baada ya kupanda kwenye basi kama unavyotazama hapo, basi likiweza kuondoka kutoka kwenye airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wakienda katika hoteli ambao wanakwenda kufikia. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, endelea kutazama Kalunduka Online TV, usisahau kusubscribe. Bye bye.
Hiyo sio Shabibi.